And thick darkness surround him.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana.
Righteousness and justice are the foundation of his throne.
Bwana Yesu atukuzwe katika mbingu takatifu.
Fire goes before him and consumes his foes on every side.
Bwana Yesu asifiwe, tena Bwana ahimidiwe.
His lightning lights up the world. The earth sees and trembles.
Leo ni siku njema ambayo Bwana ametujalia tuweze kuzungumza neno la Mungu, namna Bwana ametutahadharisha.
The mountains melt like wax before the Lord. Before the Lord of all the earth, the heavens proclaim his righteousness, and all people will see his glory.
Bwana ametutahadharisha kwa neno lake. Bwana ametuambia namna ya kujishika kwa nyakati hizi za vitisho, siku ambazo zinawaka kama tanuu ya moto. Bwana Yesu atubariki kwa siku ya leo wapendwa. Amen, amen. Tusikie neno la Mungu linatuonya kwa siku ya leo namna gani. Bwana ametutayarisha na kutuandaa namna gani ili kwamba tusiweze kuzubalishwa na ulimwengu, ili kwamba tusiweze kutishwa na vitisho ambavyo vinakuja kwa ulimwengu. Jueni nyakati tulizomo ni nyakati za hatari wapendwa, ni nyakati za wengi kuiacha imani, ni nyakati za wengi kupungukiwa na imani, ni nyakati wengi wanajipenda kuliko kumpenda Mungu. Kama lilivyosema neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nyakati za mwisho watu wengi watajipenda, watakuwa wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Watakuwa wana umimi wa kujipenda penda, wasiopenda wa kwao. Watakuwa watu wenye kiburi, watakuwa watu wenye kukejeli maneno ya Mungu, watu wa kupunguza neno la Mungu, na Mungu alikataa kupunguza neno lake. Watu wa kutaka kufanya yaliyo katika hisia zao, watu wanaotaka kuwafurahisha watu kuliko kumfurahisha Mungu, watu wa kujiundia maneno ya mikato ili wapendwe na kupewa hela na kupewa heshima. Lakini hizo heshima hazitakufikisha fasi yoyote mpendwa. Ingelikuwa heri ujipatanishe na Mungu. Acha tusikie Bwana na tuonya na kutushauria nini kwa siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atutie nguvu. Tunasoma mara moja neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 17 mstari wa kwanza
Let it rain.
hadi 3, alafu tutaruka 33.
Open the floodgates.
Tusome mara moja, tuangalie neno ambalo linatuambia kwa mashauri ambayo Bwana anatuambia na kutushauria namna tutakavyojishika kwa ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa sasa ambao umefananishwa na wakati wa Sodoma na Gomora, ambapo watu wanajiundia maneno malegevu malegevu. Wanataka watabiriwe maneno ya ladha ladha ya kufatana na tamaa za mili yao, maneno ambayo ni ya ulaghai, ya upuuzi na udanganyifu. Wanawaambia manabii wao, mtutabirie yaliyo mema ambayo tunataka kuyasikia. Masikio yao yanaumauma yakitaka kusikia upuuzi na uongo. Alafu wakisikia uongo wanaumia, wanasikitika sana na ukweli wa neno la Mungu. Wakisikia ukweli unauma ndani ya mioyo yao, inawasuta, unawakera. Alafu wanasikia masikitiko makubwa, maana ni watu wamefungulia roho zao mambo ya ulaghai na upuuzi na uongo na ufisadi. Lakini pamoja na hiyo, aliye wa Mungu hatendi dhambi. Hata warafiki watakosa. Wewe mwana wa Mungu, amini Mungu tu. Baki kwa zamu, maana nyakati tulizomo ni nyakati mbaya ngumu. Maana kanisa limefika mahali lina hema pako nalionea huruma, mwenye nalo analionea huruma. Kila mtu anafanya mambo anayotaka kwa kanisa. Kila mtu anajishika namna anavyotaka. Watu hawataki kuongozwa na Roho wa Mungu. Watu wanataka kujiongoza wao wenyewe na tamaa za mili yao. Watu wamefungulia mambo ya ulimwengu macho yao na masikio yao.
Hawataki kusikia Roho wa Mungu anawaonya namna gani, namna gani. Hawataki kusikia maonyo kutoka kwa Roho wa Mungu. Wanataka wale wanabii wao waliojiundia wawatabirie uongo. Wanataka watu wa kukuna dhambi zao, wawaambie Mungu anaelewa. Anaelewa kama mwanadamu hana nguvu ya kushinda dhambi, mwanadamu ni kiumbe kidhaifu.
The Lord reigns.
Alafu neno la Mungu linasema pasipokuwa na huo utakatifu hautamuona Mungu.
Let the earth be glad. Let the distant shores rejoice.
Bila huo utakatifu.
Clouds and thick darkness surround him.
Utakatifu ni kujinyima mambo ya ulimwengu.
Righteousness and justice are the foundation of his throne.
Utakatifu ni kujitesa.
Fire goes before him and consumes his foes on every side.
Utakatifu, utakatifu unaumiza wapendwa. Utakatifu hakika, kulinda utakatifu unaumizwa, unateswa, kama Yesu alivyoteswa, akapelekwa kama kondoo apelekwaye machinjoni, lakini hakuthubutu kuinua macho yake wala kufungua kinywa chake, wala hakufungua kinywa chake.
His lightning lights up the world. The earth sees and trembles. The mountains melt like wax before the Lord. Before the Lord of all the earth, the heavens proclaim his righteousness.
Bwana Yesu alijinyenyekeza kama kondoo apelekwaye machinjoni. Kuna mahali unapokuwa na nguvu ya kupigana wala kuweka utata, lakini ukikumbuka namna Bwana Yesu alivyokuwa na nguvu ya kupigana, alafu akasema, nikitaka ninaweza kumwambia Baba yangu aweze kuwatuma malaika wa mbingu, wanaweza kuja na wakashuka na wakapigana vita hapa. Lakini ni wakati umefika mwana wa Mungu kutolewa mikononi mwa wanyang'anyi, akapelekwa kama kondoo apelekwaye machinjoni. Haleluya, haleluya. Na mpaka na watu wakathubutu kusema kwamba Mungu amempiga Yesu fimbo, lakini haikukuwa kwamba Mungu alimwadhibu. Haikukuwa kama Mungu alimwadhibu Yesu, ila alikuwa kwenye misheni ya kukuokoa wewe na mimi. Lakini mwanadamu huyu aliyekuja kumuokoa ndiye alikuwa wa kwanza kumpigilia misumari na kumtemea mate na kumdhihaki. Ikiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, jiondoe hapo na sisi tuponye. Alafu kuna wakati tunakutana na maneno hayo katika wokovu. Unakejeliwa, unanyanyaswa ikiwa wewe ni Mkristo. Kwa sababu gani Bwana hajakuokoa na hili shida? Tunajua hapo mara moja kwamba tumesamehewa dhambi, hatukusamehewa majaribu. Ukijua hilo, tagangania msalaba, hautadanganywa na wale walaghai. Tusome neno la Mungu ambalo linatupatia faraja kwa siku ya leo, namna Bwana aliweza kutuahidi na kutuambia hata kama tutakutanana na mambo yatishayo kama na hayo, tusije tuka hofu mioyoni mwetu, wala tusije tukachukizwa na maovu yanapotupata, ila tujue kwamba Bwana ameyatambua hayo kabla hayajatupata. Amesema jaribu litakupata, lakini nitaleta na mlango wa kutokea. Amesema Bwana Yesu kwa neno lake ya kwamba ati jaribu hilo lililokupata ni kawaida ya wanadamu, ni kawaida ya wanadamu, ni kawaida kabisa ya wanadamu. Alafu Bwana amesema jaribu lililokupata wewe ni kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na hilo Bwana ataleta mlango, atafanya mlango wa jaribu hilo kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atuokoe. Alafu Bwana anapotuambia neno lake, tunapaswa kabisa kulizingatia hata wakati wa mawimbi, hata wakati wa majaribu, hata wakati wa kupitishwa kwenye mzani. Gangania, gangana. Yesu wetu aligangania, lakini ulifika muda akasema, ikiwezekana Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite. Lakini alipokumbuka kwamba ni hiyo kazi iliyomleta kutukomboa, akasema, Baba, mapenzi yako yafanyike, si kama mimi nipendavyo, ila kama wewe unavyotaka ndivyo yafanyike. Amen, amen.
Amen.
Natamani ya mbele yawe ya nyuma na ya nyuma yawe ya mbele, ama shida zangu zisichome moyo na moyo nao usichome kichwa. Natamani niende mbali, nitulize moyo kwa sasa, au niamue kuishi mbali, nitulize
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana 16 mstari wake wa kwanza mpaka 3.
Likizo mimi ningepumzika,
Tunasoma neno la Mungu mara moja.
Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka
Tunasoma mara moja kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wake wa kwanza hadi 3. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Ninatumaini
Haleluya, haleluya, haleluya.
na sifikiri pengine,
Haleluya. Jamani, tumesikia namna neno la Mungu limetuambia na kutushauri kwa siku ya leo, kwa haya ambayo tunayokutanana nayo ya kutuhuzunisha, ya kutuumiza, ya kutuliza. Lakini Bwana alikutana na tuambia kwamba mtakutanana na hayo yote, msije mkauacha wokovu, msije mkaulaani wokovu kwa sababu ya maumivu yatishayo mtakayo yakutanana katika kunifuata mimi. Maana Yesu alisema, mahali nimeweka mguu wangu nanyi mtakuja mpaweke mguu wenu. Maana mahali mwalimu wetu alipopita ndipo na sisi tunapita. Lakini alisema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana, bali Bwana humponya na mateso hayo. Ati wala hakuacha hata mguu wake kuteguka, hata mfupa kuteguka. Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu ni mkubwa, tena Mungu wetu anatisha kuliko vyote vinavyotutisha. Mungu yeye ni mkubwa kuliko shida zetu. Mungu ni mkuu zaidi ya mawimbi tunayoyapitia. Mungu ni mkubwa kuliko mahitaji yetu tunayokuwa nayo. Ndio maana usivunjike moyo mpendwa, usitishike, usiumie, usilie, usikate tamaa, usione kwamba Yesu amekuacha, lakini jua Mungu yuko pamoja nawe. Alafu neno la Mungu limetuambia hivi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wa kwanza hadi 3. Amesema yeye mwenyewe, maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa. Watenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. 3. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Amen. Watatutenda mabaya, watatuzihaki. Wanasema hapa tunawakomesha, hapa tunawakomesha. Hey, na sisi tuko tunafanya hii ni haki ya mwanaume, hii ni haki ya mwanaume, hii ni haki ya mwanamke, hii ni haki ya mchungaji kumtenda jeuri Mkristo wake. Ati watawatenga na masinagogi. Watasema wewe ni mwenye dhambi, wewe haukutii sheria ya dini, wewe haukutii sheria na matakwa ya pasta, wewe haukutii sheria za madini zetu, mpangilio wetu tuliouweka. Na huku wanajishikisha neno kwamba wanamfanyia Mungu ibada. Usije ukadanganywa na kutetereshwa na maneno hayo, usije ukatetereshwa na vitengo vyao hivyo, usije ukatetereshwa na imani za ajabu ajabu hizo.
Usije ukatetereshwa na maneno yao ya upuuzi na ulaghai, maana Bwana ameshawahi kutuonya mapema ya kwamba hayo nayo yatatupata. Kipofu alipoponywa na Bwana Yesu, wale wasimamizi wakuu wa madhehebu waliwatishia. Ni hii ambayo tuko tunaona kwa ulimwengu wa sasa. Wachungaji wanatishia waumini, waumini wanatishiana wao kwa wao, washemasi wanatishiana wao kwa wao, watumishi wa kila namna wanatishiana wao kwa wao. Halafu wanapambana, wanasema eti tunapambania Mungu, eti tunampigania Mungu, eti tunamtumikia Mungu. Huyo anasema mimi dini langu linaniambia nifanye hivi, mimi kama mwanaume ni kingi. Huyu naye anasema mimi dini langu linaniambia muue aitwaye Mkristo, utakuwa umemfanyia Mungu ibada, utakuwa umemgombania Mungu, utakuwa umepigana vita vilivyo vya kimungu, utakuwa umempigania Mungu vita. Halafu anasema iko namsaidia Mungu kazi. Halafu Mungu hasemi kama redio, anauangalia, anasema niliwaumba na akili zenu timamu, chagueni, umechagua njia hizo za ulaghai, nendeni hivyo hivyo. Alafu kawaza kwamba utapata neema aliyoipata Paulo. Unasubiria kama ninajidanganya, Mungu atakuja kunifanyaje? Atakuja anirudishe. Alafu wewe unafanya hivyo na akili zako timamu na dhamiri zako zinakuambia haya unayoyafanya ni maovu, sivyo mwana wa Mungu anavyoenenda hivyo. Lakini unakaza moyo wako na uso wako kifikiri Mungu ni binamu yako. Mungu hatanilishwi, Mungu haganganizi mtu, lakini akiona unagangania kwa ushujaa ni kwamba haujui, hapo anaweza kukupatia msaada. Lakini unafanya kwa makusudi, hata kuangalia namna navyo. Maana Mungu hababaishwi na watu wala hababaishwi na uongo na upuuzi wako. Bwana Yesu atusaidie sana na Mungu atuokoe hakika, wapendwa, hakika. Halafu wale wazazi wa kipofu walisikia namna watumishi wamewatisha wachungaji, wakasema tusikuje kutengwa na dini, hatutashuhudia ukweli. Hivi ndivyo wachungaji wanatishia waumini. Muumini anajua neno, Roho wa Mungu anaweza kumfunulia hili, anamtishia, anamwambia wewe hauna cheo chochote, hauna fursa ya kusema na mimi mchungaji. Tawazia mchungaji amejigeuza Mungu. Wachungaji wengi wamekuwa na viburi vya uzima, wanajifanya kama wa Mungu wa waumini wao, wanatisha waumini mpaka na waumini wanasarenda. Alafu Mungu hajawahi kusarenda na wala hatasarenda, na wala Mungu hawezi kutishika na vyeo vyako, bali wewe na cheo chako na ubabe wako utaingia jehanamu. Maana shetani haogopi cheo chako. Shetani hatishiki miaka mingapi umeishi kanisani. Shetani haogopi eti wewe unapreach, unahubiri, naye ana wahubiri wake wanaodanganya ulimwengu. Maana Yesu kasema watakuja kwa jina langu nao watawadanganya wengi. Hao ni wajumbe wa shetani. Nao ukiwa katika hiyo hesabu ya watishao, na wewe utakuwa katika orodha ya hao ambao watawadanganya wengi na utaelekea jehanamu. Maana Bwana hawezi kuona eti kwamba amekuonya kwa neno lake ukaziba masikio kwamba jehanamu haitakumeza, itakumeza. Mungu hatishwi wala hatishiki. Yeye ndiye anayetisha, anatutisha sisi wanadamu. Alafu neno la Mungu limetuambia kama vile kipofu wazazi wake walitishwa na wale wakuu wa masinagogi, wa viongozi wa mavyeo wa madini, wakawaambia mtu huyu ni mwenye dhambi, hata kama imemponya upofu ni mwenye dhambi, kubalieneni nasi kwamba ni mwenye dhambi. Kipofu akasema, mimi kama ni mwenye dhambi sijui, ninalojua nilikuwa kipofu nami sasa ni mzima, nimeona. Waambie wenye vyeo wanaokutisha watakutenga, waambie tengeni huko, fanyeni mnayoyataka, lakini mimi ni mwana wa Mungu na nimehakikishiwa na mbingu kwamba mbingu ni ya Baba, nami nitaingia. Hata mnaweza kunitenga mara elfu kwa dini lako, mbingu zitanipokea. Kwa sababu gani? Hata Yesu walimlani kwa maneno, wakasema, huyo ambaye anasema kwamba Tutakunywa damu yake na kuula mwili wake. Wakasema amekufuru, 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 huyu ni mwenye dhambi, anajisema ni mwana wa Mungu, alafu huyu anapaswa kuuawa. Lakini wao hawakugundua kule kumfanyia Yesu njama ya kumuua kwamba ni dhambi, wakashikilia dini tu, bora tumuondoe asije akatubeba watu, lakini tunamtumikia Mungu. Wanasema wanafanya ibada, wanamfanyia Mungu ibada, lakini wanajidanganya bure tu. Alafu wakamuua Yesu na wakabaki kwenye viti wakinawili kwamba wanamtumikia Mungu. Sasa muuaji anamtumikia Mungu au anamtumikia shetani? Jibu unalitunza na wewe mwenyewe unayenisikia. Halafu kwenye makanisa wanauana, wanazini wao kwa wao, wanafanya vitendo vya ajabu, wanafanya vituko, alafu wanaficha dhambi zao, wanazitafuna dhambi kama karanga. Halafu wakisimama waone mtu mwingine wasiyemtaka wanamtenga, dhambi yao wanaibaki nayo, wanaishi na dhambi zao, wanatenga wengine, wanasimamisha wengine, halafu dhambi zao wanaona kama watamwambia Mungu, kubaliana na dhambi zetu hizi. Mungu hapewi rushwa. Alafu wanajiganganiza kwenye vyeo, lakini ni wauaji wa hali ya juu, ni wazinzi, ni watesaji. Halafu hilo lisikushtue, maana Biblia inasema hakuna jipya lililo chini ya jua, maana yote yanayofanyika yalikuwepo hata tangu zamani. Wazazi wa kipofu waliogopa kutengwa na dini, wakashindwa kumshukuru Bwana Yesu kwa kazi aliyowaponyea mwanao, alafu wakaogopa dini lisiwatenge. Alafu kipofu akasema, je, na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Wakasikitika, wakasikitika sana. Halafu hapo ukisikia hapo najua sasa nini ambayo iko katika madini. Mtoto akijua hapa ni kwetu, mtoto hababaiki, maana najua huyu ni baba yangu. Hata aje mtu aniintimidate, anitishie na maneno yake, lakini mimi ni mwana wa huyu. Hata kama wanaweza kukutikisa, hautatikisika. Na ndivyo wewe mwana wa Mungu uliyeitwa na Mungu wa haki na kweli, unamservire Mungu wa kweli, hata kama wanaweza kukutenga kwa madini mara 100. Kama mbingu hazikutengi, usibabaike. Piga injili, fanya matendo mema, muite Mungu, mfanyie Mungu kazi. Usiku waja, kazi itaisha. Acha kuzubalishwa na hayo madini, acha kuzubalishwa na huo ulaghai, wasije wakakupotezea mwendo, wasikupunguzie mwendo hao. Vingi vinavyotuwinda vya kutupunguzia mwendo, lakini usiruhusu mtu au vitu au madini zikupunguzie mwendo. Wewe unajua uhakika wako, unamtumikia Mungu, wala hugusi miti shamba, wala hushirikiani na walevi, wala hushirikiani na waongo na washerati. Wewe ni mwana wa Mungu, hata lije mawimbi na masuko ya namna gani, wewe ni mwana wa Mungu, baki hapo hapo, hapo hapo, kazania, shikilia, kwa sababu Yesu aliwaonya watu, alafu watu wakaanza kusema mambo mabaya, wanafunzi wake wakatishika kwa misemi ya wanadamu. Alafu wanafunzi wakaja wakamwambia, Mwalimu, sasa yale maneno magumu huko nawaambia hawa waandishi na Mafarisayo na wakwaza watu. Yesu akasema, achana na hao wa viongozi vipofu, wanaongoza vipofu wengine, maana hakuna kipofu anayeweza kumuongoza kipofu mwingine wasidumbukie katika shimo. Hao ni vipofu wa viongozi wa wapofu, wa viongozi wapofu wanaongoza vipofu wengine. Achana nao wakaongozane kwenye mashimo. Alafu wewe mwana wa Mungu, wanapokusema vibaya na kukushtusha usishtuke, maana hakuna jipya chini ya jua. Yote tunayoyaona yalikuwepo tangu zamani, hakuna jipya. Neno limetufundisha na kutuambia ya kwamba ati maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa yatakapowapata. Watakapowahukumu wanasema ameanguka, ameachana na dhehebu sheria. Wanajikamatisha kwamba ameanguka, ameachana na neno la Mungu, lakini ni neno la dhehebu. Maana na wao wanazini, lakini wanafichiana aibu wao kwa wao. Wanauana kwa masumu, wanafichiana aibu. Alafu wanasema mbingu tutaingia. Wanamtafuta hata yule naye simama wamuangushe.
Usiwaruhusu wakuangushe. Alafu wale wazazi, usiwe kama wale wazazi wa kipofu waliokataa kuingia kwenye riske ya kuweza kusemea mtoto wao na kuonyesha ishara za Mwenyezi Mungu alizozitenda kwa mwanao. Alafu maisha ya Ukristo ni risk. Unaingia kwenye riski ya maisha, alafu nasema mimi ni mwana wa nyumbani. Usijue kwamba wale watu wawili ambao Biblia inazungumza ya kwamba mwana mpotevu aliporudi kwa kutengeneza na babaye, yule mwenzake aliyekuwa amebaki nyumbani akakwazika, akaumia, akasema, baba, mimi nimebaki hapa ninashughulika na kazi za hapa, haukunifanyia sherehe. Huyo aliyetapanya mali huko amemfanyia sherehe. Akanungunika, akakwazika. Hivi ndivyo watu walio makanisani kwenye madhehebu wanapoona Mungu anakuinua kihuduma, kimaisha, au Mungu anakujali, wao wanapata kero, wanakupitisha kwenye vipimo vya ajabu ili uachane na wokovu na kuonya usiache. Gangania wokovu ni kugangana. Wokovu sio mama lele, sio mama lele, hapana, sio lele mama, hapana, ni gangana. Gangana, upambane mpaka kieleweke. Hata wakutusi wakudharau waseme umeanguka, wewe endelea na kushika msalaba. Waseme wewe ni mchawi, wewe ni mnafiki, wewe ni mwongo, wewe kama sio mwongo, kama sio mchawi, sio mzinzi, gangana njia ya msalaba. Ndivyo ilivyo ngumu hivyo. Yesu alisema tutakutana na maziwa katika njia ya msalaba. Alisema ni machozi na uchungu, lakini mwisho utacheka, utafurahi, utapata taji ya uzima. Na waliokuchekea na kusema wao ndo wako right, wako sawa, watajikuta kwenye moto uwakao milele na milele. Halafu neno la Mungu linatuambia likisema ati usichukizwe. Maana Yesu hakujali maneno yao wale Wafarisayo na waandishi. Eti sasa hivi wameniambia hivi nipita naacha kazi ya Mungu. Hivi wameniambia kwamba nimekufuru nipita naacha kazi ya Mungu. Hivi wameniambia natumia pepo Beelzebuli ni aliwaambia acheni hao ni vipofu wa vipofu, wanaongoza vipofu wenzao. Maana kipofu anapomuongoza kipofu mwenzake wanaenda kutumbukia wote wawili kwenye shimo. Alafu tunawaona wengi wameshikilia upofu wa udini. Alafu usijue kwamba kuna utofauti wa, usipojua kwamba kuna utofauti wa dini na Ukristo. Kuna dini, kuna Ukristo. Kuko wa religious, yani kitu kinaitwa religio kinawatesa wengi, lakini Mkristo anabaki pale pale. Mungu wetu atusaidie sana. Udini unawatesa wengi, alafu wanaona udini ndio Ukristo. Kuna Ukristo, kuna udini. Udini haukufikishi mahala popote, lakini Ukristo wa kweli utakufikisha katika lango la mbingu. Neno la Mungu limetuonya, usifadhaike, usinungunike, usichukizwe, zidi kusonga mbele, zidi kumuita Yesu, zidi kuongozwa na Roho Mtakatifu kuliko kuongozwa na watu. Alafu hata ametuambia msije mkachukizwa, watawatenga na masinagogi nao. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ninyi na kuwatesa. Mwenye anawaua anawatesa, anasema kabisa, wanampiga mikono, ulimkomesha, ulimwaibisha, atakoma, hatazidi tena kusema Kristo kwa kinywa chake. Waambie ninakaza mwendo mpaka nifikirie taji la uzima, kama alivyosema Paulo mtumishi wa Mungu. Eti atawatenga na masinagogi. Naam, ya saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Ninamkomoa, kazi ya Mungu hataifanya tena, namwaibisha, kazi ya Mungu hataifanya tena. Nilisikia baba mmoja anamwambia mtu mmoja hivi ati nitafanya nguvu zote nifunge neno la uongo nimdanganyishie huyu mtu, tuone kama atafungula tena kinywa kumshuhudia Mungu wake. Nitafanya mtu anaingia kanisani, hii ni ukweli, Kwa masikio yangu mawili nilisikia huyo mtu anasema hivi, anapangia mtu Mkristo mwenzake njama kwamba niko natafuta njama, niko nafanya chini juu nimfanyie fulani jambo la uongo, nimfungie uongo, alafu nitamwaibisha na hata fungula tena mdomo aseme Yesu, Yesu, Yesu anatenda. Huyo sio mpagani. Ndo hapo najua sasa kuna Wakristo na washikadini wote wanaingia kanisani, maana kanisa ni kama tu bahari, naingizwa ndani miti, samaki, vinyama, vichafu. Alafu ndoano inaporoa inajua samaki wanawekwa kando kando, uchafu unatupwa. Ndivyo watu wengi walivyo makanisani kwenye madini. Ati nitafanya nguvu yote nimzingishie fulani uongo, nimchafue, hata fungua tena kinywa kusema Yesu, hata hubiri, hata imba, hata pata kitu tena cha kuambia watu, maana watu watakuwa wanamuona, achana na weye, huyu mtu amesema huko hivi na hivi, alafu atafezeheka, ataaibika. Hata kama wanakufanyia hiyo njama, ikikamata wanakuaibisha. Usifunge mdomo, sema mara 10. Kama ulikuwa unamtangaza Kristo mara 2, ongeza uweke mara triple, ili waibishe shetani na wajumbe wake na vibaraka vyake. Haleluya, amina, amina, amen. Neno la Mungu linasema eti kila mtu awauaye ati watajua kwamba wanamtolea Mungu ibada. Naye anasema hivi nimemfitini kwa namna hii, aha, nampunguzia mwendo hivi, na mimi nimemfanyia Mungu ibada. Alafu hivi tumemtenga, hivi tumemfukuza katika dhehebu letu, basi tumemnyamazisha. Ama mahali palipo Roho wa Mungu hapanyamazishwi, hapanyamazishwi hovyo hovyo. Wewe ni mwana wa Mungu. Alafu hao wanao nguruma nguruma, hao wanaopiga piga kelele hawawezi kukubandua katika msingi wa neno la Mungu. Maana wewe ni mwana wa Mungu, unajijua mimi ni mwana wa Mungu. Hawa wapuuzi wajapolalamika na kupiga kelele kelele, hazinifanyi mimi kutokuitwa mwana wa Mungu. Alafu mimi ni mwana wa Mungu, mzazi wangu ni huyu. Hata aje mtu akushawisha kuseme vibaya, kudanganye, wewe unajua mimi ni mwana wa fulani. Full stop. Hata kutishie, unasema mimi ni mwana wa fulani. Vivyo hivyo mwana wa Mungu hata wakukejeli, hata wakufukuze mahali wanapokusanyikia, hata wakuambie maneno makali ya namna gani, wewe unajijua mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwenda mbingu. Alafu sitishike na washikadini. Washikadini wanatisha, ndivyo Biblia inasema ati kwamba wanawatisha wengine, wanawatwisha mizigo ambayo wao hawawezi kujitwika, hata kwa kidole chao hawawezi kukigusa. Hayo ndiyo madini yanakuambia, yanakufundisha hivi ndivyo inapaswa kufanya. Alafu unapochunguza ni maneno mapuzi, maovu, yamejawa unafiki na uongo. Ndio maana Biblia tumeisoma katika kitabu cha Marko. Marko ametuambia Mathayo 5:18-20 na Marko 13:31, eti haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi hamwingii ng'o. Basi kumbe Mungu atusaidie ili tuweze kusimama kwa msimamo wa kumfurahisha Mungu, wala sio kuwafurahisha wanadamu. Ingawa twajua tumezungukwa na mashahidi ya walio wengi, jilinde, jitakase, jitahidi kumfurahisha Mungu, na hao wanaokutafutia majeraha wasipate neno la kukuzingishia. Hata kama wataliunda, Mungu atakusafisha huo uchafu. Maana Yesu naye walimuundia maneno wakasema ati ametumikisha pepo ya Beelzebuli. Yesu akawaambia Alafu pepo anaweza kumpinga pepo mwingine. Basi wanadamu wanapokuwa na roho hizo za kishetani hawawezi kosa cha kukupaka mikosi, lakini aliye wa Mungu, mikosi yote Mungu huivuta na kuiondoa, maana giza haliwezi kushinda nuru. Mungu wetu ni muweza wa mambo yote. Anatuacha tunapatwa na mateso, lakini amesema pamoja na hayo nitafanya mlango wa kutokea, wala hakuna mfupa wako wa mwaminifu utakaoteguka. Alafu eti wanafanya ubaya kwa wana wa Mungu, huku na wao wanawauisha na kuwaua, na wanasema ati kwamba tunamfanyia Mungu, tunamtolea Mungu ibada. Huyu anasema mimi nitamsemea huyu mwenzangu Mkristo uongo mkubwa, alafu nitamfezehesha, nitamnyamazisha, nimfungishe kinywa. Mara moja napita naona huyu sio Mkristo, ni agent wa shetani. Mwingine naye kwa dini lake, lakini hataacha kuingia kanisani, hataacha kuhudumia na kujifanya midomo kuwa yeye ni mtaratibu, ni mtakatifu. Halafu Mungu asiyefichwa jambo, Mungu asiyetishika na uongo, anakuacha tu hivyo umfurahishe kiongozi wako wa dini. Mwingine naye na dini lake anasema nitamuua Mkristo ili kwamba nifanye vita vizuri mbele ya Mungu. Alafu Mungu anakuangalia wewe mjinga sana. Kila mtu anagangania kwa dini lake kwamba yeye iko sahihi. Huyo anasema mimi siko kwa dini la huyu, lakini anafanya matendo ya kufanana na hilo dini analoliteta. Mwingine naye anasema mimi siko kama huyu, nitafanya yangu ambayo yanayofatana na dini. Alafu wanazingishia, wanadanganyishia Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na wao, Mungu anawasapoti. Alafu najidanganya, wala Mungu humdanganyi kamwe. Neno limetuambia wazi, na hayo watenda kwa sababu hawakumjua Baba na mimi wala mimi. Hiyo ya kutokumjua Mungu vilivyo, hawakumjua Yesu ingawa wanamtaja kwa midomo, ndio itatuma wanatuzingishia uongo, ndio itatuma wanatuuisha, ndio itatuma wanatuua kwamba wanamfanyia Mungu ibada, wanamtolea Mungu ibada. Basi mwana wa Mungu unayesikia neno hili, nikutie nguvu, nikuhimize katika mawimbi unayoyapitia, nikuhimize katika majaribu yote, usiache njia ya wokovu, usiutue msalaba. Tumalizie 33, Yohana 16:33.
Ingekuwa maisha yana likizo, mimi ningepumzika.
Alafu neno la Mungu linasema kwa 33, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati tujipe kuraje, tujipe moyo, tujihimize, kwa sababu na yeye Bwana Yesu tunayemfuata kwa roho na kweli, naye aliyapata hayo tena makubwa, lakini alishinda ulimwengu, na sisi ametufanya washindi zaidi ya washindi. Ati kwamba tuwe na amani, hata kama watatusemea uongo, watatupaka uchafu, tuwe na amani kwamba sisi ni wana wa mfalme wa wafalme, kwa sababu duniani mnayo ziki. Ziki itakupata wewe mwana wa Mungu, kwa sababu shetani hawezi akajipinga yeye mwenyewe. Atakuzushia makesi, atakuzushia mabaya wewe mwana wa Mungu, ili uweze kuvunjika moyo. Lakini usivunjike moyo. Yesu ametuambia kwamba hayo ninawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo ziki, ulimwenguni mnayo ziki, lakini jipeni moyo, jihimize. Kwa usemi mwingine, jivike uume, jivike usujaa, jivike uhodari wa kumtafuta Mungu. Ati mimi nimeushinda ulimwengu. Ukikumbuka hilo kwamba Yesu alishinda ili kutufanya washindi, simama, jikungute mavumbi shetani aliyokupaka, uweze kuingia kazini mwa Mungu, umshuhudie Mungu, umtumikie Mungu, umtangaze Mungu. Shetani awewezeke, wajumbe wa shetani wawewezeke, shetani ajisikie apate cha mtema kuni, aanguke, aangamie kwa jina la Yesu. Tumalizie katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, tunaangalia katika kitabu cha Marko 13,
Nakutegemea wewe Muumba wangu.
Marko 13 mstari wake wa 31. Kitabu cha Marko sura 3 mstari wa 30, sorry. Marko Mtakatifu 13 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema likituambia, Marko 13, Marko 13:31. Neno linasema likituambia hivi. 31 inasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ukijua kwamba mbingu na nchi zitapita, majaribu, migogoro, marumbano, mateso, machozi, kulia, kunyanyaswa kutapita, hivyo vyote vitapita, lakini neno la Mungu ambalo lisema mwenye haki wangu, ati kwamba mateso ya wenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo, wala hata mfupa wake haukuteguka. Ukijua hivyo utashikamana na kumpendeza Mungu, wala hautafungulia macho yako wala masikio yako vitu vya ulimwengu wala watu wa ulimwengu. Basi Mungu atubariki ili kwamba tuzidi kuzingatia neno la Mungu kwa roho na kweli, ili kwamba siku moja tukapanguzwe machozi na Baba. Mungu atubariki. Mungu awe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo jengo la mateso, jengo la vipimo,
Amen. Shalom, shalom. Hapa tumefika kwa leo, tumemalizia hapa wapendwa. Tutazidi kwa neema ya Mwenyezi Mungu akitujalia siku nyingine.
natamani ya mbele yawe ya nyuma na ya nyuma ya mbele, ama shida zangu zizichome moyo na moyo nao usichome kichwa.
Shalom, shalom. Amen.
Natamani niende mbali, nitulize moyo kwa sasa, au niamue kuishi mbali, nitulize kichwa kwa sasa. Ingekuwa maisha yana likizo, mimi ningepumzika, ningepumzika. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Sitachagua wapi nizaliwe, sitachagua kipi nikiishi. Nikitembea sioni, huu ni uhalisia wangu, kwani maisha yangu yote Bwana yatakomea hapa. Sina tumaini nyingine, nimekata tamaa na sifikiri pengine, nakufikiria Bwana. Hivi ni kweli Mungu uliniumba hivi? Kwa maana sielewi tatizo latokana na nini. Naomba Bwana unifunulie, kwa maana ninavyoishi sio kama wengine, sio kama wengine. Nauliza swali, je, hivi nilivyo ama ni makosa ya familia? Nataka kujua, kwa maana sioni rangi wala uhalisia wa dunia, hata jua, mito na bahari, na mwezi, giza na mwangaza. Ingekuwa maisha yana likizo, mimi ningepumzika, ningepumzika. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika yeye,